Mimi namshukuru Mungu tena kabisa wa afya sasa.
Uzima upo? Eh? Mwananchi.
Do tena mwenyewe original.
Eh? Bwana, tuanzie hapa, kocha mpya ndani ya Young Africans, mnazungumza vipi mashabiki wa Young Africans baada ya ujio wa kocha huyu?
Kwa mimi binafsi furaha yangu ni kubwa sana. Kazini naamini kabisa mechi ya kwanza tu basi watu watapata habari zao. Kabisa. Kwa kocha huyu hana tabu.
Unaijua lakini mechi yake ya kwanza dhidi ya nani? Ngoma yake ya kwanza anacheza klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal.
Ndio hiyo mechi ya kwanza hiyo.
Ibenge yuko huku, yeye yuko huku.
Mimi naamini kwa vile ninaiamini timu yangu na namuamini kocha wangu, mimi naamini nashinda.
Eh?
Tena sina shaka kabisa nashinda bila shaka.
Kitendo cha Young Africans kuita Dube Day mnaona ni sahihi?
Ni sahihi kwa sababu kwa mashabiki hatukutarajia, lakini tuliona kwa ule muono tunajua kabisa kama ndo anaondoka. Kwa sababu kwa vipigo viwili mfululizo Azam, afu ukija kuangalia kwa mtu mwingine ajue hata mpira yenyewe anacheza mchangani afu aje kutufunga sie.
Eh?
Anacheza kwenye kichanga huko. Katoka mchangani kaja kwenye nyasi atufunge sie. Basi Diamond ni wacha aende akapumzike tu.
Kwani kufungwa kweli, kufungwa ndo
Hatujazoea, ndio maana akasema Yanga inafungwaje.
eh?
Ndio maana kaimba ule mwimbo Yanga hii inafungwaje. Sasa tulivyofungwa na maana hatukuzoea.
Kwa kufungwa na Azam ilikuwa ni poa tu.
Sio poa. Hatukuchukulia poa, ila tulichukulia kwamba ni sawa, ni changamoto ni sawa.
Kama changamoto zingine, kwa sababu Azam ni mkubwa mwenzenu.
Kwa Azam sio mkubwa mwenzetu, Azam ni mdogo sana kwetu sie. Azam ana ukubwa. Yaani Azam ukija Simba, ukija Azam mwenyewe, ukija yo Simba, ukija Mwadui, ukija timu zote ni kubwa, ni Yanga peke yake. Yaani kwa Afrika hii na Tanzania hii kubwa Yanga peke yake.
Kwa hiyo Azam aliwapa changamoto.
Ila alitupa changamoto tu kidogo. Sasa
Lakini kufungwa na Azam mlichukulia ni kama timu kuu. Yaani huyu anajipapatuaga kwetu sisi.
lakini Azam hana story ya kutufunga sisi sana.
Ile ilikuja kuwauma dhidi ya Tabora.
Kama bahati mbaya, kama sasa Tabora ndio kidogo da.
Nyuki.
Ilikuwa changamoto, sio nyuki, lakini ilikuwa changamoto tu. Na ndio maana tukiangalia kutokana na jinsi ilivyo, viongozi walivyokaa, wakaona basi huyu bwana akapumzike.
Wakawalambisha Azam.
Sasa atakaye kuja huyo ndio basi wajiandae sasa.
Eh? Bwana, ukiona sasa Young Africans na kwa namna ambavyo mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 24. Kileleni yuko mnyama Simba mpinzani wenu ana alama zake 25.
25. Anizidi moja tu.
Wenyewe wanachokizungumza ya kwamba semaji lao, semaji la Kafa Ahmed Ally hashuki ng'o mpaka mwezi wa 6 utakapomalizika mwa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Mimi nasemaje? Yule bwana pale juu tumemwazima tu. Kawaida ya Yanga, kawaida yake ndio hiyo. Pale juu anamweka mtu tu pumzika hapo, mwenyewe kaenda kutembea. Akirudi kile kiti anakaa mwenyewe.
Eh?
Ndio kawaida ya Yanga. Hatushangaa hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo.
Ila si mshakaa kileleni mwaka huu.
Na ndio tunakaa tena.
Mmeshuka tena.
Tunakaa tena. Kileleni pale. Wala kuna shida. Sisi Yanga tumezoea kupigwa na baridi bwana. Sisi tumezoea AC, sio feni.
Eh?
Simba anatakiwa akae mkiani kule. Na hii kumpa nafasi ya pili mara hii itakuwa ngumu, atapewa nafasi ya nne kabisa.
Ah, kaka.
Ndio nakwambia wewe utaiona hiyo.
Simba hii ya Jean Chazawa.
Hii unaiona wewe.
Simba hii ya Lionel Christian Ateba.
Sisi tunaikubali sana timu yetu Yanga African. Na ndio maana tumekwambia bwana pale sisi yule bwana tumemwazima pale juu. Kwa pointi 25 kwa 24 hajafanya kitu yule bwana.
Eh?
Hajafanya chochote. Sawa sawa tu tunamkimbiza afu unamwangalia huyu hapo anakamata muda wote anakushika shati.
Hizo sawa sasa.
Sawa michezo sawa, lakini pale juu timu haina shida.
Amekuzidi na kwa magoli pia. Goli 21.
Kwa goli ngapi?
Ah, kwa Young Africans goli 18.
Yanga itetereki kwa hilo. Kwa jinsi ninavyoona mimi Yanga yangu. Wala sina shaka kabisa.
Eh?
Na huyo kocha atakayekuja ndio tumemaliza.
Huyu kocha mnamshusha.
Mimi ninamwamini kabisa, hana shida.
Eh?
Mpaka viongozi wamekaa, wamemjadili, sio viongozi mpaka sio washabiki. Mimi mwenyewe tu ningeenda nyumbani, mimi na kadi yangu. Mimi na kadi yangu Yanga Afrikani 1824 namba. Nalipia, nilikuwa nalipia 1800, sasa hivi nalipia shilingi 7500.
Ah?
Kadi yangu mimi.
Na nchi. Kwa mnajivunia Yanga yenu.
Kabisa, yani nadhani natamba kokote.
Eh?
Yaani kokote mimi natamba tu.
Kuna upigaji pale.
Upigaji hapo sio kusema upigaji. Hilo swala la upigaji hilo kwa Yanga mimi sijaliona. Sijui lakini sijaona.
Haji Manara anasema bwana mdogo anajenga gorofa Kariakoo.
Kujenga gorofa bwana, hiyo kujenga gorofa Haji Manara anasema yeye tu bwana.
Za bosi hizo.
Hiyo anasema yeye tu bwana. Kwa sababu Haji Manara alijua yeye atakuwa pale kama msemaji, matokeo yake ya Ahmed Ally nani Alikamwe anaendelea. Umeona bwana?
Yeye alisema aliamini siku mwananchi atapewa yeye pale. Atangaze wachezaji, afanye hivi, afanye, lakini matokeo yake uongozi ukakaa chini akasema wana Alikamwe haendelee kwa sababu si Alikamwe tunamwamini. Sasa yeye kwa hasira zake ndo anaona basi mimi nitarudi Simba, mimi nitarudi, kwani tangu zamani ulikuwa wapi? Si ulikuwa huko? Hey, wewe zamani ulikuwa huko, kamia huko. Sisi tushangai bwana. Hata sehemu yote chao hapo unaweza kuzaa watoto watano mmoja akakusaliti. Haujaona?
Yaani ukafanyaje?
Ukazaa watoto watano lakini mmoja akawa chawa kwako. Akapita kabisa ule dingi na mahindi nkabeni, afu akakala kutizama. Haujaona hiyo? Ukakuta unakabwa lakini kupitia mwanao. Anakukaba mwingine lakini mwanao ndo kaanzisha ile kusema kukabwa. Ndio sawa na yule mwanao. Sisi tushangai bwana.
Kwa nyinyi wana Yanga mshangae kweli.
Ah, sisi tushangai. Ile kwenda kule mwache aende, anakija huku mwache aende. Sawa sawa na mpira tunaopiga, unaenda kule unaenda golini wala gol, basi kawaida. Sisi tumezoea.
Eh bwana, tuzungumzie hili hapa sasa. Young Africans inaelekea katika michuano ya kimataifa dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal. Miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ibenge ni kwamba anaifahamu katika ardhi ya Tanzania Simba ndo special giant katika ardhi hii ya Tanzania. Sio maneno yangu, nimenukuu alivyosema yeye Francis Ibenge. Simba ndio the best giant katika ardhi ya Tanzania. Wengine wanafahamu ni kama wapinzani wa Simba Sports Club, lakini hawana ushindani wa kwenda kushindana nao. Na yeye akifika katika ardhi ya Tanzania, miongoni mwa timu anayoiogopa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwa sababu ni magiant wenzenu. Mnakubali hili wana Young Africans ya kwamba Simba Sports Club wapinzani wenu mmetoka kuwafunga mara 4 mfululizo? Yeye Ibenge ndo anaita magiant wa Afrika katika ardhi ya Tanzania.
Hayo maneno kaongea yeye tu bwana. Hayo maneno kaongea yeye. Umeona bwana, yeye Yanga anaijua vizuri sana. Unajua siku zote mtu akitaka kuzofisha au akitaka kurudisha nyuma au akitaka kupigana ulingoni lazima useme mimi nitampiga tu. Au useme fulani mimi nilimpiga. Sasa ukisema ah, fulani kumbe alimpiga afu alikuwa mbabe ya dunia alimpiga yeye, wewe unaanza kunyongea. Kumbe wewe anamtaja yeye ni mtoto mdogo sana. Huyo anamtaja yeye, sisi tumempiga mara ngapi? Mara 4 mzima tena mfululizo. Mpaka anakuja mwisho mwisho anaomba samani, jamani mechi itakayofuata msinifunge hata tupate draw. Tunaambia sisi tunakunguta tu, kocha mpya anakuja. Ndio kaida ya Yanga. Kwa hiyo Ibenge kazungumza maneno yake, kazungumza kama kujifurahisha tu kwa kusema sijui kocha mkuu si timu kubwa Simba si nini nini. Yaani hiyo kwamba yani sasa yeye kazungumza hivyo, lakini atakiona cha moto kama atajua kweli Simba kubwa au Yanga kubwa.
Kwani nyinyi wana Yanga hamuamini Simba ni giant wa Tanzania?
Mimi siamini tu. Mimi naamini Yanga ndio kubwa tu. Mimi ndo naamini tu Yanga ndio kubwa.
Kwa mambo ambayo wameweka Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Hata Yanga imeleta mambo makubwa katika Kiafrika kwa sababu Yanga iliingia mpaka finali. Hilo kombe litawala mbuzi na wao wakashiriki hilo hilo. Yanga mpaka finali ilifika. Mwisho finali ikawaje? Kwa Yanga ilikuwa tayari inasonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga bado iko juu tu zaidi. Sio, umenielewa?
Young Africans?
Iko juu zaidi. Kwa maana mimi Yanga naiamini na nitazidi kuiamini na nitaiamini zaidi. Na Yanga iko juu zaidi. Na Yanga Afrika, Yanga ya Afrika na Yanga ya Tanzania ndio Yanga bingwa Tanzania. Na yule bwana tumemwazima tu pale juu apigwe na ubaridi dakika 2, wenyewe tunarudi kukaa kwenye kiti chetu.